Baadhi ya wakazi wanaitaka serikali kuwasaidia kudhibiti makali ya ukame unaozidi kuathiri mifugo yao. Wakazi hao wanaitaka serikali kununua mifugo kwani wengi wanaangamia. Wafugaji wanalalamikia bei ghali ya nyasi, hali ambayo inawalazimisha kuwauza mifugo waliosalia kwa bei duni.
Oleng. Idol ajo ilepa ntokitin oleng. Ore ninye tenakata tesipata Enkai metaa penyo ewooki enkare. Kayieu nai naisaidiunye ele peno. Tijing'a iyie mwisho amu iyie ng'ole ake ole mwisho.
Orbungei ashe oleng tenkaraki nkiasin niasita. Ore ninye orbungei naata.
Shamba zetu ni ng'ombe, na unaona sahii kiangazi umekuwa kubwa sana hapa. Hata sahii nikijaribu kulipa pesa ya watoto ni ngumu kulipa. Sasa kama unawezekana tu kweli mfanye chini na juu utusaidie na hiyo, kwa maana sahii ng'ombe yetu imekuwa mkondo, hatuwezi uza, ukipeleka sokoni unarudisha. Ndio tunasema kama inawezekana utuangalie sana kwa chakula ya watoto wapate kula, ndio tunaona ndio watapata masomo vizuri.
Kama kuna uwezekano watafute chakula waeke shuleni. Watoto shule ikipata chakula, nimekuja kugundua kwamba kama kuna chakula shuleni, watoto wengi wanapenda kuja shuleni. Lakini kama hakuna chakula, watoto hawakuji shule. Lakini kama kuna chakula kwa shule, watoto wanatoka nyumbani kwa ajili hakuna chakula, wote wanapenda kwenda shule. Kwa hivyo tunaomba tu wafadhili kwa ajili ya hii kiangazi, tutafutie mashule chakula.
Na tukiwahimiza wakiendelea mbele kwamba wakati ule mifugo zinauza kwa bei mzuri waweze kuuza, watengeneze storehouses na waweze kuvuna nyasi wakati kama huu waweze kuwa na chakula cha kutosha kwa ng'ombe.